Mengi. Mimi niwaambie watu kajipongeze. Ah, Malawi. Ah, nyie sikieni. Sitaka ni wasahau hao.
Kamwe.
Hawa.
Kamwe.
Ah, hawa kiboko hawa.
Kamwe.
Ungetuibia siri nini hasa wamekifanya?
Wewe hujui hii.
Mimi sijui.
Ah, jana tumewachia wafanye mazoezi, mara ghafla uwanja hatuuoni. Ah, Malawi. Ah, acheni.
Uwanja wa Mkapa.
Ah, Doto. Ah, si watu wazuri hawa. Ndio maana wamekuja wakala katika viuno. Mimi niwaambia watu hawa, kwa nini wametusumbua? Oh, uchizi vunga si uona uchizi kafanya nini leo? General Duke Abuya akazungumza leo. Kapotea. Kama unataka kusajili mtu kwenye hii timu, hayupo kwenye hao 11.
Lakini kiufundi kama unataka utoe asilimia labda kwa mpinzani wako kwa namna ambavyo amecheza leo, asilimia ngapi unampa?
Yupo nje. Kafanya nini leo? Kafanya nini? Huyu nguvu yake yenyewe mnaijua, msake naongee mengi hapa. Nawaambia kama kuna mtu anataka kusajili mchezaji kwenye hii timu, huyo mchezaji hajaanza leo. Yupo nje, mtafuteni. Huyo ndo hatari huyo. Huyo ndo hatari baba. Ah, Malawi. Ah, mimi sitaki wasahau.
Kamwe.
Pengine la kuambia mashabiki wamejitokeza, hawajaleta vurugu, viti havijavunjwa, wameshangilia dakika zote 90.
Ah, sasa huu ni sio tu kushangaa dakika 90. Second half ukiangalia timu ni shua kidogo tempo. Lakini mashabiki walikuwa kwenye utulivu. Ingekuwa una mashabiki oya oya hapa wangeanza mara kocha fanya sabu, mara angusha viti, lakini walikuwa kwenye utulivu wakiamini leo cha muhimu ni kwenda hatua ya makundi. Ndio kitu muhimu zaidi leo. Yanga iende hatua. Tumekwendaje? Tutakwenda kujalia baadaye, lakini cha muhimu tumeingia hatua ya makundi, na nitumie fursa hii kuzipongeza timu tatu za Tanzania kwa maana ya hivi Singida bado sasa hizi
Singida ndo wanaenda kucheza sasa. Unawatakia heri sasa hapo.
hapo sasa ni heri, maana Singida nao unajua hawatabiriki. Sisi tupongeze Azam FC wamekwenda, Singida tukamwombee dua naye ya qualify. Baada hapo tuzime dua zetu, maisha mengine yaendelee.
Bado mmoja.
Achana naye huyo, atajua mwenyewe. Dua zinaishia leo za Yanga kwa Azam FC. Akifanikiwa yani kwa Singida, akifanikiwa kufuzu tutasema alhamdulillah, timu tatu kubwa zimekwenda hatua ya makundi.
Uchizi Vunga ashika mpira anadondoka chini jamani. Lakini ndugu waandishi wa habari, kitu ambacho nataka kujua, Yanga ameshinda goli 2 na ameenda hatua makundi, lakini washabiki wenyewe hawajafurahishwa na matokeo. Waitegemea washinde goli kuanzia 5. Hamna timu Yanga, hamna timu. Haki ya Mungu wala Yanga hamna timu. I swear Yanga hamna timu.
Unakosema hamna timu, manake hatua ya makundi unaona wakipata.
Sioni robo, sioni robo. Sioni robo, sioni robo. Yanga kwa timu hii jamani, kusema kweli robo finali huo ni uongo. Hamna timu, hamna timu Yanga. Kwa nini waandishi habari hamniulizi
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu timu hamna, timu hamna. Ukiangalia timu hamna, timu ya vibaya. Hamna.
Lakini mbona wenyewe wanaonekana wanaikubali timu yao?
Hawaikubali, wanajifariji tu, wanajifariji, hamna lolote. Walisema kufika hatua makundi. Waandishi habari ndio wale.
Dada, ndio.